Na mtazamaji, huku siku za uchaguzi mkuu zikikaribia, viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa wamewarai vijana wote nchini kuepuka kutumika vibaya na wanasiasa.
Na wanasisitiza kwamba huu ni wakati mwafaka wa kupiga msasa na kuwachagua viongozi watakaoshughulikia matakwa yao.
John Wanyama alikutana nao, hii hapa taarifa.
Naam, siku hii ya leo siku muhimu sana. Wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu wamekongamana hapa. Lengo lao ni moja tu, kuhubiri amani na kuwahimiza vijana kutotumika vibaya katika siasa, wakati, kabla na hata baada ya siasa. Ndiposa wako hapa kutoa jumbe zao za kuhubiri amani. Lakini tuanze na wewe tu kutoka chuo kikuu cha Catholic, pengine unaitwa nani, unasoma katika chuo kipi, na leo ujumbe wenu ni upi?
Naam, asante sana. Kwa majina ni Baraka Zablon, mimi ni katibu mkuu katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki na nimeungana hapa na viongozi wenzangu tuweze kuwahimiza vijana wenzetu katika kaunti hii na mkoa huu kwamba tunaelekea katika wakati wa uchaguzi, na kama tunavyojua kwa uchaguzi ambazo zimepita vijana wametumika vibaya kwa kuvusha rabsha. Ujumbe wetu kwa vijana kutoka vyuo vikuu na vijana wengine wote ambao wako katika nchi hii yetu ya Kenya ni wakati huu tumakinike kwamba tumeona yale ambayo yametokea katika uchaguzi uliofanyika miaka 5 na miaka 10 zilizopita, na sasa tutumie kisa kama hizo kama mfano na tuweze kufanya mambo kitofauti mwezi wa Agosti unapofika.
Maono yangu kuhusiana na amani na vijana kwa uchaguzi ambao tunaelekea sasa hivi ni kuwa sote tukumbuke kuwa uchaguzi ambao tunaenda kufanya ni maisha yetu ya miaka 5 ambayo tunaenda kuishi from 2022 hadi 2027. Kwa hivyo tukitumika vibaya ni maisha yetu ndio tunaenda kuharibu. Na ningependa kusii viongozi pia wasiweze kuwa na mawazo ya kutumia vijana wetu vibaya. Sisi kama vijana tumechukua hatua. Tunataka tuelimishe na tueleze vijana wenzetu wote ambao wako kule nje. Wewe binafsi jiulize, ukipewa shilingi 50 utoke hapa uende urushe mawe kule, upige mwenzako aumie, aende hospitalini atumie 500 kujitibu. Maisha yako umeitengeneza ama unazidi kuharibu? Na maisha ya wenzako pia unayatengeneza ama unayaharibu? Kwa hivyo ningependa kuwasihi vijana tutoke nje wote na tupige vita hii pamoja.
Ningependa kuwaambia vijana kwamba wakati wa kutumika na wanasiasa umeisha na ni wakati wa kujitambua sisi wenyewe. Tumekuwa tukitumika tangu enzi za ukoloni, lakini vijana sasa tumeamua tunaenda mkondo upi na tuna hasi upi. Sasa hivi hatutumiki tena kamwe. Vijana tumeamua ni amani, amani, amani.
Naam, vile umesikia kutoka kwa vijana hawa ni ujumbe mzito ambao wanasema kwamba jambo la kimsingi na la umuhimu sana vijana waweze kutilia mkazo ni kwamba wasitumike vibaya, kwani wanasiasa pia wameweza kupewa ujumbe kwamba licha ya kwamba wanatafuta kura zao katika nyanja mbalimbali ama katika wadhifa na nyadhifa mbalimbali, basi watumie vijana ambao wako na idadi kubwa kwa mahusiano ama katika shughuli ile ambayo ni ya umuhimu ya kuhakikisha kwamba taifa hili linajiendeleza kimaendeleo baada, kabla na hata baada ya uchaguzi, kwani uchaguzi huja na kuenda. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.